Asante Mheshimiwa Rais. Baada ya maombi haya, Mheshimiwa Rais, naomba nizungumze neno moja tu. Naomba niombe. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, uliyeumba mbingu na nchi, kwa heshima kubwa ya kipekee tunashukuru kwa fursa hii ya leo uliotupatia, na tunashukuru pia kwa ajili ya ujio wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rais huyu tunayempenda na kumwombea, tunaona utendaji mkubwa wa kazi na mabadiliko makubwa ndani ya nchi yetu. Tunaamini kwa neno lako umesema, itiini kila mamlaka iliyopo, kwa maana hakuna mamlaka iliyopo isiyotoka kwangu. Tunaamini huyu ni mtumishi wa Mungu. Tunaona matokeo makubwa ndani ya nchi yetu kupitia rais wetu, na hivi leo tunaendelea kuomba baraka Mungu wetu, endelea kumfunika, kumtetea, kumlinda dhidi ya maadui, na hata anapokuwa katika safari umlinde salama, ukimwepusha na ajali za kila aina. Linda vyombo vya usalama wa nchi yetu, bariki pia nchi yetu ya Tanzania, bariki vyombo vyote, mawaziri na wote walioko mahali hapa. E Mungu, naomba kuwabariki, na hata anapoelekea mkoa wetu wa Kigoma, e Mungu, tuomba mtangulie afike salama, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mheshimiwa Rais, ninalo neno moja la kuzungumza. Mimi ninayezungumza ni mchungaji Yohana Kiliani wa kanisa la EAGT. Mheshimiwa Rais, mimi ni mjasiriamali. Huu ni mwaka wa tatu nimekuwa nikihamasisha kilimo cha zao la korosho ndani ya wilaya ya Biharamulo. Nimekuwa nikienda pale Naliendele, napakia mbegu naleta, naotesha miche mingi. Nimefaulu kwa wilaya yote kupanda hekari zisizopungua 50,000. Mheshimiwa Rais, Biharamulo nilitamani, mimi ndiye mtu wa kwanza kuhamasisha zao la korosho. Nimefika ofisi ya mkuu wa wilaya, amenipa sapoti. Nimefika ofisi ya kilimo, nimekuwa nikitamani wananchi wa wilaya ya Biharamulo wamekuwa wengi wanalima korosho. Hivi ninavyozungumza kwenye kitalu nina miche takribani 30,000. Nahamasisha wakulima walime zao la korosho, na mpaka nazungumza sasa tuna hekari takribani kama 1,000 hivi ndani ya wilaya. Hekari 50 mwaka huu wanavuna. Hivi ninavyozungumza tayari wanavuna na mimi navuna mwaka huu. Mheshimiwa Rais, hatujui korosho hizi tunauzia wapi. Wakulima wananiuliza, mchungaji unahamasisha sana, tunauzia wapi? Tuna changamoto ya dawa, unatoa wapi? Mtaji wangu ni mdogo sana, naenda Dar es Salaam naleta dawa hazitoshi. Mheshimiwa Rais, ujio wako naomba uwe baraka kwangu pia kunisaidia katika hili, kutoa majibu ya kina ya kuwaridhisha wananchi wakulima za korosho Biharamulo. Asante Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Baba Mchungaji Kilian. Nikuambie tu kwamba nitakwenda kumwambia Waziri wa Kilimo aje akutembelee, asikilize changamoto zako, na yeye na hakika na majawabu, ila alikuwa hajui kwamba huku kuna korosho, kwa sababu wanaolima korosho kule wanaojulikana sasa hivi wanaishi na ruzuku. Kuna ruzuku inatoka kwa zao la korosho, hasa ya pembejeo, dawa za kupuliza na mambo mengine. Kwa hiyo Waziri wa Kilimo atakuja kukusikiliza na yeye atajua nini cha kufanya.